Good morning to you, Big City Breakfast here on 92.5 Mjini FM kwetu ni kwako. Hii ni number one morning show experience. Utaipata hapa hapa, utajifunza mengi hapa hapa, utahamasika hapa hapa, lakini pia utaburudika na mbonge la muziki na burudani tofauti tofauti. Barbara, mambo vipi? Mimi naitwa Evans Bukuku.
Mimi ni Barbara Hassan.
Ndio, mbona unashangaa? Alafu tunaye pia Dr. Maria Mkondya. Nashukuru sana Dr. Maria kutoka Tumaini la Maisha. Dundulizi ni kipengele fulani amazing ambayo tunatoa dondoo za fedha zinazotekelezeka. Tunasemaga kila siku kwamba mtu akisikiza Dunduliza kwa mwaka mzima pasipo na kunufaika katika masuala ya fedha, shida inawezekana ni yeye, kama sio yeye ni mganga wake. Anyway, sasa sisi tuongee kuhusiana na issue ya watu kuchelewesha matibabu ya mtoto au kupeleka sehemu ndivyo sivyo na kusababisha financial burden, au sio? Nimeona kabisa, nimekuja pale Tumaini la Maisha mara kadhaa, nimeona kuna walezi wako pale kwa ajili ya kusaidia kusimamia watoto wao. It means kazi ya kuzalisha wanapata changamoto pia, si ndio? Naomba uelezee hapo kwa experience yako, financial burden ikoje?
Asante sana. Kwanza kabisa saratani ni it's not like malaria, sawa? Malaria mtoto atatibiwa siku mbili tatu atarudi nyumbani, lakini saratani ni ugonjwa ambao unakuta kwanza mpaka unagundulika, mzazi ameshazunguka maeneo mengi, ameshaambiwa mambo mengi. Tunakutana na wazazi ambaye anakwambia nimeuza kiwanja, anakwambia nimeuza nyumba yangu. Mwingine anafika pale analia kabisa, lakini unaona kabisa ni mzazi ambaye amehangaika kuweza kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata tiba. Kwa hiyo ukijumlisha hivyo vyote kwamba ametoka mbali, tunapokea wagonjwa ambao wanatoka mikoa ya mbali sana. Kuna wagonjwa wanatoka mpaka Bukoba huko, anakuja mpaka Muhimbili. Kwa hiyo anakuwa ametoka safari ndefu sana, na anapokuwa anakaa wodini, mwingine unakuta yeye ndo mama ndo baba, yeye ndo anatakiwa atafute, lakini anakaa pale wodini, anakuwa na mtoto wake na ni kipindi kirefu, kwa hiyo burden inakuwa ni kubwa. Hivyo nipende kuchukua nafasi hii kwa sababu tumekuwa tukipokea watu wengi ambao wanakuwa wakisupport matibabu kwa ujumla kwa namna mbalimbali. Nichukue nafasi hii kwamba yeyote ambaye anakuwa ana moyo wa kupenda kuweza kuwasaidia hawa mama na wazazi ambao wanalea hawa watoto, basi tutaacha namba zetu hapa na unaweza ukatufikia, lakini pia karibu kuwatembelea watoto kuona namna ambavyo wanatibiwa pamoja na wazazi wao. Kiukweli saratani inatibika na kama tunawahi basi tiba ipo. Kwa hiyo yeyote anayenisikiliza sasa hivi, kuna dhana nyingi watu wanazo kwamba saratani ni ugonjwa ambao hautibiki. Hiyo mimi naweza kusema kwamba hiyo ni mambo ya kizamani. Sasa hivi saratani inatibika na huduma zetu ziko kila mahali. Muhimbili ni moja, lakini tuna maeneo mengi. Tuna Bugando, tuna KCMC, tuna Benjamin Mkapa, tuna hospitali ya Zono ya Mbeya, tuna Mnazi Mmoja. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza na uko katika hayo maeneo ya karibu, basi unaweza ukaonana na wataalamu mahali hapo ili waweze kusaidia. Asante sana.
Sawa sawa. Na kwa mtu ambaye amedandia radio sasa hivi, ukisema saratani inatibika, unamaanisha labda kwa watoto wakiwahi mapema, si ndio?
Yes. Watoto wakiwahi mapema. Jamani, wahi mapema. Unaona mtoto ana dalili mbalimbali. Mtoto unampeleka hospitali, amepewa dawa leo, kesho tena anaumwa. Mtoto anaishiwa damu mara kwa mara, anaongezewa kila unaenda hospitali, mtoto anaongezewa damu. Mkikaa tena kidogo dalili zile zinarudi. Mtoto ana vivimbe ambavyo mama huvielewi. Ni jukumu lako kuweza kuwahi mapema hospitali. Kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba kadri unavyowahi hospitali ndio tiba ya mtoto inakuwa rahisi. Ukija kwa kuchelewa sana, kwa sababu saratani ziko zinatofautiana. Kuna saratani ambayo mtoto anaweza akakaa nayo muda mrefu, na hii ndio huwa mbaya, kwa sababu mtoto anaweza akakaa muda mrefu lakini anaenda shule, anaendelea na mambo yake, haimsumbui sana, mpaka unakuja kugundua inakuwa too late. Na ukija kumleta, tumekutana na watoto ambao wanagundulika kwamba ni stage 4 na matibabu yake sawa, anaweza akatibika akapona kwa wakati huo, lakini matokeo ya baadaye yanakuwa sio mazuri kama yule mtoto ambaye atakuja awali amekutana na kivimbe kimoja tu, tukaonana naye tukamtibu. Hawa huwa wanakuwa na matokeo mazuri zaidi. Kwa hiyo wahi hospitali unapoona dalili ambazo Hauzielewi kwa mtoto. Nimetaja dalili chache, lakini kuna dalili nyingi. Unamwona mtoto anavimba tumbo. Tumekutana na wamama ambao wanasema nilikuwa namuogesha mtoto wangu nikaona uvimbe tumboni. Jamani wamama, tuogeshe watoto zetu. Tumekuwa kwenye jamii ambazo mama yuko bize sana, asubuhi anaondoka mtoto kalala, anarudi usiku mtoto amelala. Kwa hiyo tujitahidi kukaa na hao watoto kuhakikisha kwamba vitu kama hivi ambavyo ni vya mapema tunavishika mapema. Na sisi tunasema kwamba mama ni daktari wa kwanza wa mtoto wake. Kwa hiyo vitu kama hivyo, uvimbe wa tumbo, mavimbe ya kwenye tezi za maeneo mbalimbali, lakini pia kuna dalili ya jicho kung'aa kama la paka. Hiyo ni saratani ya retinoblastoma. Mama anakuambia kwamba nilikuwa namuona mtoto wangu usiku jicho linawaka kama la paka. Jamani, usiende kwenye pharmacy kwenda kununua dawa. Tumekutana na mama ambao wanasema nimetumia dawa za matone zile. Yes, kila mtu anavuta kwenye biashara yake, lakini hakikisha unaonana na mtaalamu ili aweze kukushauri nini cha kufanya.
Asante sana. Huyu ni Dr. Maria kutoka TLM au Tumaini la Maisha, wodi ya watoto pale Muhimbili wanahusika sana. Lakini kuna vituo mbalimbali ambapo pia unaweza kupata huduma. Usione kama ni Dar es Salaam tu, kuna maeneo mengine pia wanaenda kusapoti katika kupata matibabu ya vitu hivi. Ukiwahi mapema, hizo gharama kuuza kiwanja, kuuza nyumba, kukaa hapa na kuacha kufanya kazi kwa ajili ya mtoto, tunaweza tukaepukana nazo kabisa, na pesa yako ukaweka sehemu nyingine ukawekeza ikakufaida wewe na pamoja na familia yako. That was Dunduliza asubuhi ya leo. Good morning.
Dunduliza. 90.